Waswahili wanakuambia mwana kulifind mwana kuligeti, yaani inamaanisha kwamba mwana kulitafuta mwana kulipata. Wewe kama hutaki shida shida, kwa nini unyanyue mdomo wako kuzungumza zungumza wakati unajua kabisa kwamba hapo hapaingiliki? Na miongoni mwa watu ambao wanawakomesha sana mashabiki kutokana na majibu yao, akikupa moja tu hautamani kurudi tena, basi ni Elizabeth Michael. Jamani, kuna Elizabeth Michael, kuna Zari, kuna wengi, yani kuna watu ambao wakikupa majibu wewe mwenyewe utanyamaza kimya kabisa na hautotamani kuendelea tena ku comment tena ama kuendelea na chochote kuhusiana na wao. Elizabeth Michael amekuwa ni mtu wa aina hiyo, hajaanza leo, hajaanza jana. Lakini kubwa kuliko watu wanasema, je, haya majibu na namna ambavyo hivi Elizabeth Michael hivi anaishije na mawifi huko? Japokuwa maisha ya mtandaoni sio maisha ya uhalisia ya mpaka nyumbani, lakini vile vile mtu kama amekujia juu, sio kwamba anavyojibu hivi ndo anaweza tena kuwajibu wale mawifi. Unajua bana, wakwe ni vitu vingine hivyo. Mtu kule inabidi tuwe mpole, lakini pia inategemeana anaishi vipi na mashabiki zake, namna ya kuwachangamsha mashabiki na mambo mengine kama hayo. Kwa sometimes it's just a fun tu, anajibu ili mradi tu anajua kabisa kwamba nitafurahisha watu ama ni vipi, lakini japokuwa majibu yake yanakuwa na uzito na anaendana pia na kile kitu ambacho amekuwa akiulizwa. Elizabeth Michael amekuwa ni mshikaji sana kwa watu wengi sana, anajibu kishikaji, anapata muda wa kuzungumza na mashabiki zake na mambo mengine kama hivyo. Amefanya maisha yake kuwa simple kabisa kabisa, lakini tu ukijiloga siku ukaingia kwenye 18 zake, hakika hautakotoka bure. Yani ni lazima utatoka na bonge moja la jibu zito kabisa, na usitarajie ama usitamani tena kurudi kwake Elizabeth Michael. Unafahamu sasa hivi Elizabeth yupo katika ishu zake nyingine, anaendelea na mambo yake mengine ya kazi mara tu baada ya kumaliza uzazi. Hajakuwa mtoto wake bado mdogo, lakini sasa hivi yuko huru kumwacha na kuendelea kuchakalika na vitu vingine, na amekuwa akipendeza kweli kweli. Sasa hivi ana maphotoshoot mpya mpaka watu wanajiuliza, hivi we ni mzazi kweli? Wewe Lulu wewe, mbona unaona? Sasa wengine wanasema Majizo yanaelekea anapata shida sana hapa kwa huyu mke wa Elizabeth, I mean mke kwa huyu mke wake, kutokana na majibu na ishu nyingine kama hizo. Kuna huyu mmoja ambaye aliingia kwenye 18 zake kuijaji ama kuidisi pochi aliyoibeba Lulu. Unajua bana, sometimes mtu ambaye kitu ambacho kimekubeba kinakudefine wewe jinsi ulivyo. Unaweza ukabeba pochi ya kishua, yani pochi na bei kali kweli. Kwa mtu akithaminisha ile pochi ndivyo anavyokuthaminisha hata yeye na kujua kwamba huyu ni mtu wa matawi, huyu ni mtu wa kishua. Lakini ukibeba pochi ya kawaida tu ya 5,000 ama ukibeba tu ama ukivaa viatu tu vya kawaida, mtu anajua kabisa. Yani vitu ulivyovivaa, vitu ulivyovibeba ndio vinakutafsiri uwezo wako. Mara nyingi sana watu wanatafsiri uwezo wa mtu kwa kumwangalia, kwa kumthaminisha tu, kwa kumwangalia. Hawajui kwamba unaweza kukutana na mtu njiani akawa ameazima vitu vyote kuanzia juu mpaka chini, akawa just ameazima tu, yani ameazima vyote vyote vyote, ili mradi tu naye aonekane brand new, ili mradi naye aonekane matawi, kumbe tu ameazima. Ukijaribu kufuatilia sio maisha yake, amefake. Lakini pia kuna wengine katika harakati za kutafuta ama katika harakati za kuishi usawa tu, ama kuna wengine wanatafutaga wake ama kuna wengine wanatafutaga waume ikiwa hawaonyeshi vile ambavyo walivyo. Unaona, nakutana na visa vingi sana vya aina hiyo. Mwanaume anatafuta mchumba lakini hajiweki kama ni tajiri, unaona, anajiweka katika maisha ya kawaida sana, ili mradi basi aweze kupata mtu ambaye yaani sio mtu ambaye anapenda penda pesa, kwa sababu ukienda pale una tajiri, yani kila mmoja atakupapatikia, lakini kuna yule ambaye anakupenda kutokana na hali yako ya kawaida ya umaskini, sio kuwa na pesa, uwe nayo usiwe nayo, na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Lulu anakuambia kwamba anajaribu kuishi sawa na mashabiki zake, kuwa level sawa na mashabiki zake. Kwa chochote kile, hata kama ni tajiri kiasi gani, bado ataishi maisha ya kawaida sana. Hiyo pochi bana imezua mjadala mzito sana. Kuna mmoja shabiki mmoja hapa alimjibu mara tu baada ya Lulu. Unajua Lulu alikuja hapa kwenye Instagram page yake, akaja na ujumbe wake huku kwenye meza akionekana yuko na hiyo pochi. Then akaandika, wajuzi wa mambo wanasema pochi yako inaweza kukueleza wewe ni mtu wa aina gani au upo katika hali gani. Haya, pochi uliobeba leo kuelekea kazini au kwenye mihangaiko yako ya kila siku inakuelezaje? Yangu mimi nimeipata kwa watu hatari kabisa, kawatagi pale Kariakoo Bags na inasema aluta continue. Then akaandika wiki njema.
Akamaliza hivyo. Kwa anakuambia tu, anasema pochi yako inaweza kukueleza vingi sana kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Ukibeba pochi kubwa expensive, basi nakuelezea kwamba wewe ni mtu ambaye una pesa. Na sio pochi tu basi, bali kila kitu kuanzia kichwani, nywele, your fresh, nini, kucha zako. Kuna mtu akiangalia kucha tu anaona kabisa huyu mayai, huyu kama anafua ama anaosha vyombo kwao, huyu mvivu. Unaona? Kwa kuna vitu ambavyo vinamdefine mtu. Sasa hiyo pochi bana, kuna mmoja akaja akamwambia Lulu, mnavyochukua brand ambassador muangalie na pochi zenye udhahiri, na pochi zenye hadhi zenu. Hii pochi in low quality ni ya 3,500, not your levels. Ndio maana mastaa wa Bongo hamuendelee, mnachuja kila siku zinavyozidi. Unaona? Kwa anamaanisha kwamba yani alikuwa anamwambia Lulu, unavyochukua brand ambassador muangalie na pochi zenye hadhi zenu. Kwa kimaanisha hiyo pochi ambayo inaonekana hapa leo ibeba Lulu haipo kwenye hadhi ya Lulu. Bana, yani haina ubora, yani haina quality, alafu eti anakuambia ni 3,500. Jamani, hiyo pochi ni 3,500. Anyway, labda itaka kuandika 35,000 alafu ikaenanilia hapa. Lakini ameandika 3,500 na kutoa dongo pale kwa mastaa, anasema ndio maana mastaa wa Bongo afanye nini? Awaendelee, mnachuja kila siku sababu mnabeba vitu ambavyo sio hadhi zenu. Lakini jamani, anyway, ngoja nisiongee sana. Lulu akaja hapa akamjibu akamwambia, mashabiki wangu ni wa hali hiyo hiyo nayo sema ya chini. Hao ndio wananipa kula na kuniweka mjini. Wewe wa hali ya juu kafolo na kafuatilie wa hali ya juu wenzio chap. Haya, 1 2 3 kwendra. Kwa akamjibu hivyo Lulu akamwambia, mimi mashabiki zangu ni wa hali hiyo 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 ya chini. Ndio hao hao wanaonilipa, wananipa kula mimi na kuniweka mjini. Sasa kama wewe ni wa hali ya juu, basi nenda kawafate hao hao wenzako wenye hali ya juu. Kwa hiyo hapa kwangu nenda, kama unategemea mimi kuniona mtu wa hali ya juu ama nikibeba vitu vya hali ya juu. Anamaanisha kwamba yeye anachangamana na kila hali, sio kwamba ni tajiri basi hivyo. Ndio maana Lulu sometimes anapigaga mnada vitu vyake. Na utakuta kitu alinunua bei kubwa alafu baadaye na hajakivaa sana anakuja kuuza bei ya kawaida tu. Yaani anapenda sana maisha ya kawaida. So lazima mtu basi uwe tajiri ndio uishi maisha ya kitajiri. Japokuwa Mange Kimambi huwa anamsemaga sana. Huwa anamsemaga sana sana sana. I mean, huwa anamsemaga sana Diamond Platnumz kwamba ni mtu ambaye yani ana fake sana. Na habari ya ukiachana na habari ya kufeki, ni mtu ambaye hivyo yani kwamba yani hadhi yake, yani afanye vitu vinavyoendana na hadhi yake, kwamba yeye inakuwaje anamiliki vitu hivyo hapo vya kufake fake, unaona, kwa maana kwamba yeye hana pesa, unaona. Lakini pia inakuwaje anamiliki magari ambayo wenzake kule wanayatumia kama taxi, anamaanisha kwamba ni hana pesa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana mtu ukimwona amekifanya hivi, basi unajua kwamba mtu anaweza kanunua kile kitu ambacho anakipenda, sio lazima kwamba kiwe kikubwa. Yani kila siku wewe unatamani kuwa na kitu fulani, unaona. Imefika siku hiyo upo na pesa ya kununua iko kitu ambacho tayari kinakuwa kimeshapitwa na wakati. Lakini watu wanaogopa kukinunua kwa sababu wanaogopa eti kimeshapitwa na wakati, nitachekwa, tayari kimeshuka bei, sijui nini, nitaonekana sina hela. Wakati jamani, my dear friend, unatakiwa ufanye kila kitu ambacho unakipenda hata kama kimeshapitwa na wakati, lakini wewe umefight katika kupata hela ya kukipata hiko kitu ambacho ulikuwa unakitamani. Kwa nini basi usiwe nacho kwa muda huo ambao umeona ni vyema wewe kuwa nacho, mpaka kusikiliza maneno ya watu? Jamani, hatutofika huko. Sasa hapa watu wengi sana wamecomment wakasema, jamani, jibu safi kabisa hili, mwana kulifind mwana kuligeti. Mwingine hapa alikuja akacomment akasema, da, Majizo kapata mke. Huyu hapa alisema, ila Mama G ana majibu matamu. Unaona? Mwingine hapa alicomment akasema, eti 1 2 3 kwendra, Mama Goliath ana majibu jamani. Jamani, watu wamemuita Mama Goliath. Kwa Mama G ni Goliath. Jamani, G ni Genesis, alishasemaga mwenyewe. Anyway, huyu hapa anasema vizuri kabisa, wabongo sijui wakoje hapo, utakuta hata hiyo 3,500 hana na amepanga, maisha yanampeleka, amelala yo. Huyu hapa anasema kumbe alimjibu hivyo dadangu. Wewe anasema mbona makasiriko sasa? Lakini mwingine akaja akacomment akamwambia Elizabeth Michael unanikosha sana. Mwingine hapa alikuja akacomment akasema kwa majibu tu simple ila yanakasirisha, Elizabeth Michael anaongoza. Of course Eliza Lulu anaweza akakujibu alafu akacheka.
Yani akaandika pale alafu akacheka. Yani ni simple, yani anakung'ata alafu anakupuliza, lakini ukijaribu kuangalia lile jibu aisee linakuwa limeshiba kisawa sawa. Huyu hapa akacomment akasema safi, akome kila ngatu, I mean kila ngatu hizo ni gharama, si amnunulie chefu. Unaona. Mwingine hapa alikuja akacomment akasema nampendaga sana Lulu, yaani yeye huwa anakupa hapo hapo. Sasa pochi ina shida gani kupata alichokitaka? Au hapa ambia Lulu ndo Mtanzania halisi na Mswahili OG kabisa. Mwingine akasema yaani napenda sana ambavyo Elizabeth Michael unavyojibu, yaani haupaniki wala nini. Safi sana, we ni wa pekee. Unaona. Huyu hapa anasema kwamba nawaza tu mawifi zako. Ehe, huyo demu anamuonaje? Na je, mama mkwe akikosea kidogo kama binadamu, huu mdomo usio na breki itakuwaje? Maana nje ndio hivi, huko home je, huyo kungekuwa na pesa kama Mo sijui ingekuwaje. Yanamaanisha kwamba anawaza huko nyumbani katika upande familia nyingine hiyo ya majizo, mawifi zake na wakwe zake anawajibu vipi? Maana nikasema mtu simtafsiri kwa kumwangalia maisha yake ya mtandaoni ukajua kwamba hata nyumbani pia anaishi hivyo hivyo. Just ni Instagram. Kwa hiyo anajaribu kuwajibu watu, anaona kabisa majibu yake hata yeye pia anakufanya yani siku yako iende vizuri. Kwa hiyo anajaribu kucheza na fikra za mashabiki zake, kucheza na audience yake na vitu vingine kama hivyo, japokuwa anajibu kitu chenye uhalisia kabisa. Mwingine hapa walikuja wakacomment kwenye hii ambayo Elizabeth Michael aliandika wajuzi wa mambo, anasema pochi yako inaweza kueleza we ni mtu wa gani ama uko na hali gani. Unaona, wengi sana wakacomment hapa, unaona, na issue nyingine kama hizo, lakini issue kubwa ndo hizo. Unaona, huyu hapa anasema mama mwanzo did it again ya B love you forever and beyond. Huyu hapa anasema kwamba pochi yangu ni ya bei sana 25,000, so watajua wajuzi wa mambo mimi ni wa namna gani. Mwingine akasema Mama G, hebu punguza kupendeza sana, kidonda bado pia utapata wakati mgumu. Sasa mashabiki hapo, Baba G anakuzumu tu ili akupe another G. Sisi tunasubiri Naomi na G anataka awe na wewe, yaani hata sijui nimeandika nini jamani, leo sina hata mia. Akamalizia hivyo na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Elizabeth Michael amejaribu kupambana na huyu shabiki anayemwambia kwamba ehe, nyinyi ni mabrand ambassador, ni watu ambao mna pesa. Sasa kwa nini mnajishusha hadhi zenu kwa kubeba hizo pochi za 3,500 na ishu nyingine kama hizo? Kwa hiyo Lulu tu akamwambia bana we, kama unahisi mimi sikufai ama mimi siko na hadhi hiyo ambayo naitaka wewe, basi embu nenda ukawafollow watu ambao wana hali za juu, kwangu utoke kabisa, kawafuatilie hao hao. Akamwambia kwenda huko na mambo mengine kama hayo. Je, wewe kama ni mfuatiliaji wa Lulu, majibu yake huwa yanakukosha vipi? Unayaelewa elewa au anakuzingua? Hebu drop comment yako, na unahisi maisha anayoyaishi Lulu huku na hata nyumbani kule kwa mawifi zake na wekwe zake atakuwa hivyo hivyo, ama ni mtandaoni tu kufurahi na mashabiki, lakini pia kuwajibu kile kitu ambacho ni real, kwa sababu mtu hauzuii kufanya kile kitu ambacho unakitaka, no matter una uwezo kiasi gani. Unaweza ukajishusha pia, sio kila siku uvae vitu vya expensive, ubebe vitu vya expensive. Jamani jamani. Anyway, drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.